Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Kasongo na zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta bala, yani tobo limezua bala. Mjumbe msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo, Zinduna wewe, tobo la mwali limeleta bala.
Kazi ulionigea bwana mganga nimeimaliza. Nakuja kuchukua utajiri wangu bwana mganga. Vitu vidogo vidogo kama hivi mimi vinanishindaje? Vinanishindaje? Kama niliweza mimi kumtoa mke wangu, ndo kitoto kidogo kama hicho kitanishinda? Kama niliweza kumtoa mke wangu, kitoto kidogo kama hicho mimi ndo kitanishinda? Hakiwezi kunishinda mimi. Si unaona? Chapkwa, chapkwa, mara moja tu nimemaliza kazi. Mafanikio mimi nayataka. Nani anataka kufa maskini? Nani anataka kufa maskini? Yaani mimi mwaka huu lazima nifanikiwe. Lazima nifanikiwe. Wanasema uoga wako ndio umaskini wako. Mimi sio muoga. Na mimi wala sio maskini. Mimi sio maskini. Mwaka huu mimi lazima nifanikiwe. Mbona kazi ilikuwa ndogo tu ile? Yaani bwana mganga mwenyewe atafurahi. Kazi yake nimeimaliza kwisha kabisa. Mafanikio nayaona. Haya hapa. Haya hapa mafanikio. Mafanikio haya hapa. Bwana mganga, kazi yako nimeimaliza bwana mganga. Kazi yako nimeimaliza. Kazi ndogo tu ile. Tafuta mwanamwali, kibinti kibichi, mwanamwali awe mwali sijui, mwali ndo yule mwali tayari nimemaliza. Nimemaliza mimi. Mafanikio haya hapa haya. Bwana mganga. Mafanikio matamu bwana. Kazi ilikuwa rahisi tu ile.
Tobo la mwali limeleta kara, Zinduna we umeleta bala. Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta.
Mamjumbe mwenzako nimezunguka we kuhusu we shughuli. Yaani shughuli inanigea heka heka. Yaani vijola vimekatika. Hiyo shughuli si kama ndaibebaje. Yaani hapa na mawazo silali siamki. Hiyo mwenzangu utanisaidiaje?
Yaani mama Mashaka, yaani hiyo shughuli sio kwako tu, hata mme wangu halali. Kila akiamka shughuli ya mama Mashaka, shughuli ya mama Mashaka. Analala naota hiyo shughuli nakwambia. Hata sielewi mume wangu umempa nini.
Sasa yule si mjumbe? Yule mjumbe. Lakini akilala akiamka na utashughuli, yule ndo mjumbe, ndo kaibeba shughuli. Yule mimi ndo msaada wangu. Yaani bila mjumbe mimi shughuli yangu haiendi. Yaani hapa nishakukatia sare. Nimekukatia sare ya Mama Samia, maana wewe na mimi tuko bega kwa bega.
We. Hivyo shughuli kama naiona mama mjumbe.
Maana wewe na mimi tuko bega kwa bega.
Yaani utaonekana pambe.
Yaani nataka siku hiyo kijiji chote tika tika.
Na wewe ndo mama shughuli.
Huyo mjumbe ndambebaje sijui mjumbe siku hiyo.
Mama Mashaka huyo.
Yaani hapa mjukuu wangu sio atatoka tokaje. Yaani siku hiyo nataka niwe kabisa Mama Mashaka, Mama Mashaka hasa.
Kigoma kitakuwepo.
Hapa kuna gombe sugu, kuna ngoma ya kipogolo, mchele nimenunua kilo 200, ng'ombe mzima. Nataka mjukuu wangu siku hiyo atoke amwe mweleke.
Wacha wewe.
Kila mtu wale ashibe. Mama Shaka tena shughuli.
Mungu akutangulie Mama Shaka.
Nashukuru, asante.
Maana kwenye shughuli kama hizo macho mabaya waga anatazama mambo kama hayo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Shoga yangu.
Ehe, niambie.
Mwanzo hapa kidogo, hapa nilipo kidogo sasa hivi naona afadhali.
Kwamba
Si hela la kijola shoga yangu shule ya mama Mashaka.
kwa na wewe unataka kushona sare.
Eh, ile shule yule mama nani yule mama Mashaka shoga yangu, si una shughuli hapa mtaani.
Shoga yangu mwenyewe nawaza, angalia minywele ishafumuka. Sijui nafanyeje.
Nimeenda kumlagalaga shoga yangu amesema atanipa hela kijola, sijui atanipa. Ila anajua tu atanipa.
Okay. Sawa tuone, maana mwenyewe sielewi maisha yangu yanaendaje. Yaani hiyo hela yenyewe ya sare sijui kama nitakata.
Kwa nini tena?
Sielewi. Sielewi, sina hela dadako.
Kwa danga wewe una?
Hilo danga kutoka wapi mdogo wangu? Hey, unaugua. Danga usaua jua kali kweli jamani.
Kati mtoto bado mbichi wa 2000 wewe.
Toka zako.
Na nishamaliza.
Hata shoga yangu, ngoja nione maana yake huko kwenyewe huko naanza. Sijui nitawahi nianze kumshonyeta mtu hela huko kama nikipata sawa.
Kwanza.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la
Bwana mganga Mmanga, karibu sana bwana.
Asante sana.
Na kitu ambacho hukijui, hii shughuli ya mama Mashaka pale, nataka kuna vitu vitatu au vinne au vitano uende ukavifanye pale. Yaani sasa hivi ninapata na mawenge kila nikilala, ninastuka naona kama vile mimi shughuli imeshafika, mimi ndo niko hea hea. Yaani hata huyu bwana Kasongo analijua swala hili.
Kasongo yeye.
Kasongo yeye
Huyu ambaye namjua mimi.
analijua hili. Na kitu kingine nilikuwa nataka kwenye ile nyumba ya mama Mashaka pale ukachukue mchanga wa pembe nne zote uifunge hii shughuli. Halafu cha pili, pale kwa yule mtoto yule mwali yule, nataka na mtoto mwenyewe naye ukamfunge, manake kuna watu wanapita pita pale na vijino pembe.
Bwana mjumbe,
Ndiyo bwana mganga, ndiyo mimi ninakujua, na ndio maana nimesema hapa nikimpata mganga kamaliza kila kitu.
hivyo vitu vyote vinne ulivyovitaja viko ndani ya uwezo wangu. Mimi ndo chief wa ene kijiji hiki chote. Kwa hiyo hiyo iko ndani ya uwezo wangu na nitamaliza kila kitu.
Kwa umri mdogo, lakini una mambo. Mimi ninakujua bwana.
Wananitambua.
Isitoshe mama Mashaka ameleta gombe sugu nanda ndani, na mimi ni lazima siku mbili tatu hizi nataka niingie zangu Kariakoo pale kidogo Karume, wanijue mjumbe ni nani, wanijue mjumbe nani.
Gombe sugu tena. Sasa mjumbe, ngoja nikuulize swali. Wewe na huyu mama Mashaka ukoje naye?
Mimi na mama Mashaka hatuna udugu wa aina yoyote, ila mama Mashaka na mimi, kwa sababu mimi ni mjumbe wake toka kipindi hiki kijiji kina nyumba vijumba vitatu au vinne, kijiji kizima hiki. Yule mama yupo, lake la kwangu, la kwangu lake. Yaani mimi nataka mimi anijue
Wewe wakujua.
mimi kama noma na iwe noma tu.
Basi sawa, nashukuru.
Kwa hiyo bwana mganga, mimi sina mengi hayo niliyokupa, labda nikachukue tu daftari nikuorozeshe vitu ambavyo vitatakiwa uweze kutufanyia kazi.
Sasa hivi kuna sehemu naenda kumwagua mgonjwa.
Unakwenda hivi
Ila nitarudi. Nitakuwa vitu vyote nishakuandikia.
basi, hakuna shida mganga, hakuna shida.
Hiyo shughuli tunaimaliza.
Mimi wewe nakuamini bwana.
Mimi ni chifu wa eneo hili.
Chukua karatasi, kalete vitu, nataka tukomeshe.
Sasa kwa hiyo mimi mjumbe nakwenda.
Basi hakuna shida, hakuna shida.
Ila sichelewi kuja. Sasa nakuja hapa tena nimekukosa nini? Mambo kama mengi.
Mimi mganga sina shida na wewe, na mimi sitoki hapa.
Basi sawa, acha niende.
Haya mganga.
tobo la mwali limeleta kara, Zindu nawe umeleta balaa,
Mimi naondoka, ngoja nimwahi mume wangu, si unajua tena.
Haya shoga yangu mimi.
Zindu na wewe, Tobo la mwali limeleta kara, Zindu nawe umeleta bala, Zindu nawe ulioyafanya ni uchafu Kenya, Zindu na wewe Kasongo na zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara, Zindu
Wewe hapo aishi hapo. Sikia. Una siku ya tatu sikuoni humu ndani. Ulikuwa unalala wapi?
Baba, mimi nilitoka nilienda kijiji cha pili kwa kina Fatuma kwenye shughuli.
Sekela, kwenye shughuli tena. Na mara ngapi nakwambia katika mashughuli mimi siyataki. Wewe mtoto wa kike unazungukaje usiku? Na hizi nguo vipi? Hizi nguo nimekwambia mimi sizitaki hata kuziona katika macho yangu. Umesikia Sekela? Sitaki. Maadili gani? Nani anakufunza hivi? Mimi mbona babako sikuwa hivi? Sekela, nakuonya hii mara ya mwisho. Sitaki uende katika shughuli. Kwanza nikiona umeng'oa tena mguu wako hapa, maana unatembea kama kuku. Uking'oka ukienda kwenye shughuli hapa hakuna kurudi tena. Uende huko huko. Sawa? Sasa nakuambia nenda ndani, badilisha hizi nguo. Sitaki kuziona hizi nguo. Kwanza nitazichoma moto mimi. Toka kabadilisha. Ah! Huyu mtoto ananichanganya. Nimekosea wapi mimi? Anavaa vimini mpaka humu, anapita barabarani ananifezesha. Na mimi nina jina kubwa hapa. Wasekela wewe. Ngoja.
msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo, Zindu na wewe tobo la mwali limeleta bala.
Mume wangu. Wewe.
Shughuli ya mashamba.
Hivi mume wangu, unajua mimi nilikuwa na wazo moja. Hivi unaliona lile banda? Yaani ni banda dogo hapo nilikuwa natamani.
Kila siku we ni mawazo, mawazo. Mawazo ya nini mke wangu?
Sasa kama nina wazo mume wangu nisiseme.
Haya, sema.
Nahitaji hilo banda liongezeke, nahitaji kuendelea kufuga kuku zaidi.
Hili banda siwezi kuliongeza kwa sababu nikiliongeza hili banda utataka kufuga kuku za broiler. Mimi sitaki watoto zangu wale broiler, manake watakuja kuwa mabroiler nao.
Jamani mume wangu, kwani kuku wa kizungu ana nini jamani? Mbona hivyo?
Hawa mabroiler ukilisha watoto zangu hapa nao watakuja kuwa mabroiler. Kwa hiyo sitaki.
Basi sawa mume wangu, tuachane na hilo. Yaani mimi kuna kitu kinanichanganya kwenye kichwa changu.
Kitu gani?
Ila mimi ninavyoona mume wangu, huyo mama Mashaka huyo atakufa kwa pressure kwa hiyo shughuli.
Kwa nini? Kwa nini?
Maana kila anapotembea shughuli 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 shughuli, yani njia nzima.
Mama Mashaka hawezi kufa kwa ajili ya shughuli, maana mimi mjumbe naacha shughuli za kiujumbe namsaidia yeye kuhusiana na hili lililomfika la shughuli. Sili, sinywi, sivai, situlii. Lile swala limenikaa hapa. Kwa kweli lile swala limenikaa hapa.
Sawa, mpambanie.
Na hii shughuli mke wangu nimeibeba mikono miwili. Isitoshe, kwenye shughuli ya Mama Mashaka wataleta mnanda pamoja na gombe sugu. Sasa kwenye gombe sugu hapo ndo nataka nioneshe usugu.
Ha! Unajua na mimi kwenye hiyo shughuli nitakapokuwa nafanya, ha!
Ndio.
Yaani nitakuwa hivi.
Hema hema.
Hey! Yaani wewe acha tu mume wangu. Maana shughuli inaonekana pambe.
Yaani hii shughuli itakuwa haitamwacha mtoto salama, haitamwacha mama salama, haitamwacha baba salama, hata mjumbe hatobaki salama.
Ha! Hey! Haya. Hey. Haya mume wangu. Ngoja Andalie chochote kitu huko ndani, maana naona kama una njaa.
Hapo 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 hapo. Sasa hivi una tabia ya kunipikia michuzi bila kuniwekea vibamia bamia.
Najua mume wangu.
Mimi napenda vibamia kwa sababu vibamia vinaniweka jointi zangu zinakuwa sawa sawa.
Sawa. Kwa hilo usijali.
Niwe usikose kuniwekea vibamia kwenye huo mchuzi.
Mume wangu si unaniamini?
Mimi nakuaminia sana.
Basi sawa, ngoja.
Haya baby. Naona bwana. Kwa hiyo mimi siku hiyo.
Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Zindu nawe umeleta bala, Zindu nawe Ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zindu na wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi.